Kisha tumalizie hii matlabu kwa haraka haraka, matlabu aljamu baina almar'ati wa ammatiha. Wao mashia wanaruhusu kukusanya kati ya mwanamke na shangazi yake. Sisi Waislamu haifai, Mtume amekataza. Haifai ukamuoa dada, yani mwanamke na dada yake au na mdogo wake, au ukamuoa mwanamke ukamuoa mamake mdogo au mamake mkubwa, au ukamuoa mwanamke ukamuoa shangazi yake pamoja, haifai hiyo, la yajuzu. Wao wanajuzisha. Wa minha tajwizuhum aljam'u baina almar'ati wa ammatiha, na katika hayo ni kuhalalisha kwao kukusanya kati ya mwanamke na shangazi yake. Wa baina almar'ati wa khalatiha, na kati ya mwanamke na nani, na mamake mkubwa au mamake mdogo. Haya yanapatikana katika Al-Kafi ya Al-Kulaini na Al-Istibsar, wanayaruhusu hayo. Wa ala hadha ma warada an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu qala, Ali radhiyallahu anhu amepokea, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la tunkahu almar'atu ala ammatiha, haolewi mwanamke na mwanamume mmoja aliyemuoa shangazi yake. Mwanamke haolewi na shangazi yake kwa mwanamume mmoja, haifai. Wala al-ammatu ala binti akhiha, wala shangazi asiolewe na mwanamume ambaye amemuoa mtoto wa kaka yake. Yani mtu unaenda kumchumbia mwanamke vipi? Huyu mwanamke ni shangazi yake na mkeo, haifai. Wala almar'atu ala khalatiha, wala mwanamke asiolewe kwa yule mwanamume ambaye amemuoa mamake mkubwa au mamake mdogo. Wal khalatu ala binti ukhtiha, wala mama mkubwa wala mama mdogo asiolewe na mwanamume ambaye kaolewa na mwanamume aliyemuoa mtoto wa dada yake, haifai. Wala tunkahu as-sughra ala al-kubra, haifai kuolewa dada mkubwa kwa dada nani mdogo. Yani mtu akamuoa dada akamuoa na mdogo wake, akamuoa mwanamke na akamuoa mdogo wake, haifai. Wala al-kubra ala al-kubra, wala akamuoa mkubwa kwa mkubwa, haifai. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam akaelezea illa kama itakavyokuja hadithi, akasema liannakum idha fa'altum dhalika qata'tum arhamahuma, mkifanya hivyo mkamkusanya mtu na ndugu yake mtakata udugu wao. Hadithi hii amepokea al-Imam al-Bazzar. Pia amepokea Abdullah ibn Abbas an-Nabii sallallahu alayhi wasallam amesema la tunkahu al-mar'atu ala ammatiha, asiolewe mwanamke kwa shangazi yake. Bimithli hadithi Ali, kwa mfano wa hadithi Ali rawahu Ahmad wa Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Hibban, wa zada an Ibn Abbas innakum idha fa'altum qata'tum arhamakum, mkifanya hivyo mtakata udugu wenu. Warawa Ibn Majah an Abi Sa'id nahwahu, na amepokea Ibn Majah kutoka kwa Abi Sa'id mfano wake. Warawa Ibn Hibban an Ibn Umar radiyallahu anhuma nahwahu. Warawa Abu Daud wa Tirmidhi wa Nasa'i an Abi Huraira nahwa dhalika, mfano wa hiyo. Warawa Ahmad wal Bukhari wa Tirmidhi wa Nasa'i an Jabir nahwa dhalika, wa kulluha marfu'a. Wote waliozipokea hizo hadithi haifai kuwakusanya ndugu kwa wakati mmoja kwa mwanamume mmoja. Zote hizo hadithi ni marufuu mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa naqala Ibn Abd al-Barr al-ijma', al-Imam Ibn Abd al-Barr rahimahullah akanukuu ijma' ala hurmati dhalika, juu ya uharamu wa hilo. Wa bihadha amthaluhu, na katika hiyo mfano wake. Wa bihadha amthaluhu ta'rifu anna ar-rafidha aktharu an-nas tarkan lima amara Allah wa ityanan lima harama. Katika haya tuliyotaja na mfano wake utakuta kwamba mashia ndio ambao wana wingi wa kuacha maamrisho ya Allah aliyoyaamrisha na kuendea makatazo ambayo Allah ameyakataza. Wa inna kathiran minhum nashi'un an nutfatin, hakika hawa wote wengi huwa wanatokana na an nutfatin khabitha, wanatokana na mbegu ambayo ni chafu, ni mbaya, mawdu'atin, ambayo imewekwa fi rahmi haram, fi rahmin haram, katika kizazi cha haramu. Ukiwafuatilia huko katika hali kama hiyo. Walidhan la tara minhum illa alkhabith, huwezi kuona katika wao isipokuwa mtu ambaye ni muovu itikadan wa amala, ambaye anakuwa na itikadi mbaya na matendo mabaya. Waqad qila kullu shay'in yarji ila asli, na imesemwa kwamba kila kitu huwa kinarudi katika asili yake. Ukikuta mtu ni muovu utakuta atarudi katika nini?
Katika ile asili yake. Wallahu a'lam. Inshallah katika darasa itakayofuatia kutakuwa na maudhui ambayo inafanana na masala kama haya. Na ni maudhui gani? Ityanul mar'ati fi duburiha. Mashia wanajuzisha kumwendea mwanamke kinyume cha maumbile.